Ukiona kilemba kimechafuka ujue msuli hautamaniki. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Ni siku nyingine tena tumekutana, nipo maeneo ya Tegeta, nipo Tegeta Boxing Academy. Nimemfuata Patric Paul Double P ambao kwa namna moja ama nyingine amepata nafasi kubwa ya kwenda kushiriki kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la usiku wa mabingwa Box on Boxing Day tarehe 26 Disemba 2023 pale Ubungo Plaza, Twaha Kiduku dhidi ya Mohamed Sebyla. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukamsikilize Double P Patric Paul aweze kutuambia anaenda kucheza na nani na amejipangaje katika kuhakikisha anainua Tegeta Boxing Academy. Na kwa namna moja ama nyingine usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV, Instagram kama Official Peak Time.
Tamba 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 pati na
Nimekutambulisha hapo kama Patric Paul. Tanzania wangependa kujua majina yako ambayo anayatambua Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais, na vile vile umejipanga ama unaendelea na mazoezi kwa ajili ya mpinzani gani na kwenye pambano gani? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Patrick Paulo aka Pitbull, mbwa mkali mnyororo mbovu. Tunamfuata, yani tunaambia tunamuhitaji. Tunachukua yani kwa sababu tunakata tatu zote za tuangalia sisi kuanzia Tegeta, Kibamba, Kiluvya, Gogoni. Zote zinaangalia mtu mmoja.
Lakini Mabibo inasifika kwa ngumi. Tegeta wanadai nyinyi ni chipkizi kwenye ngumi, kwa hiyo wanataka wawafundishe.
Siku zote wanakuambiaga mzee ni mzee tu. Mtoto ni mtoto yani. Damu. Yani kasha wao washazeeka. Yani wao washazeeka, si bado damu ya moto. Yani damu si bado inachangamka. Kwa hiyo kazi ipo.
Usiku wa Mabingwa ni miongoni mwa mapambano makubwa ambayo yanaandaliwa na Peak Time, kampuni nambari moja waandaji mapambano Tanzania. Je, wewe kupata nafasi hii kwenda kupanda kwenye ring ya kimataifa pamoja na Twaha Kiduku, nafasi hii umeipokeaje?
Nafasi nimepokea vizuri na maandalizi nimeweka vizuri kabisa. Yani kwenda kuonyesha kazi ili niweze kupata kazi nyingine zaidi ya hii.
Sasa unaahidi nini wa Tanzania? Ushindi katika raundi ya ngapi?
Mimi nachoahidi ushindi tu. Yani ushindi ni ushindi tu. Iwe raundi ya sita, iwe raundi ya kwanza, iwe raundi ya pili, ya tatu, ya nne au ya tano, huo nao ni ushindi tu.
Waambie jambo sasa wana Tegeta, Tegeta Boxing Academy, Tegeta kwa ujumla, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kuelekea usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023. Waambie jambo.
Wanangu we, mnasemaje? Oa, tunaenda kumpiga kama begi. Oa, jabu kali, light kali. Oa, waambie hivi, oa Masela, sikilizeni, waambie hivi, kijiko cha jikoni hakiogopi moto. Tunaelewana? Imeisha hiyo.
Wengi wanakufahamu kwa sura, wangependa kujua majina yako na vile vile ukiwa kama mkufunzi wa Double P, mafunzo ama ufuaji training imefikia wapi? Tukianza na majina.
Kwa majina unapenda kuniita Kocha Bigi. Bongo bahati mbaya. So kitu tunachopenda kusema, kujiandaa sisi ni kila siku. Ngumi ni ajira, ngumi kazi yetu. Sisi kila siku tunafanya mazoezi na ngumi ndo maisha yetu. Kwa swala la kujiandaa, si hatujiandai kwa ajili ya mechi.
Muda wote.
Sisi tunacheza kwa ajili ya mechi. Wote waliokuwepo nyuma hapa, wewe wenyewe mmekuja mmeona. Hata kesho kuna mtu kapelea huko Manzese Mabibo kakimbia mechi, unatupigia simu sisi tunaruka nao. Haya.
Pengine umesema nyinyi muda wote mazoezi, imekuwa ni kawaida kwa makocha mabondia kuyasema hayo kabla ya mechi, baada ya mechi kupoteza hamuonekani. Unawathibitisha nini Watanzania na mashabiki zenu?
Kazi yangu wanaijua. Mechi zenu mmenipa. Ni mechi moja tu, tuling'atwa na mbuzi, bahati mbaya imetokea, mtu mzima akiteleza, sio kuanguka.
Unamwahidi nini ushindi katika raundi ya ngapi? KO, TKO, point.
Tukimwambia raundi tunajua ndo michezo yao, watakimbilia kwenye raundi. Sisi tunataka pale yeye anaposema bwana mimi nimechoka, mwenyewe ananyosha. Sisi kazi yetu ni kupigana. Ndio maana huyu kaitwa Pitbull. Unajua sifa ya mbwa Pitbull? Anapotezaga kumbukumbu. Kwa hiyo achaguage round. Kwa hiyo hata round ya mwisho unaweza kushangaa ukaona surprise.
Watanzania wengine hawajui maana Pitbull, ungewatafsiria.
Pitbull ni mbwa wa mambwa. Wote unawajua wewe. Yaani ni mbwa wa mambwa. Yaani mbwa mkubwa. Yaani kama vile msituni simba unavyomuona simba. Simba akitokea kila mnyama ile anateteleka. Sasa wewe ni mbwa ama mbwa. Alafu ana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo ajiangalie.
Majina yako matatu Tanzania kufahamu, wanakuona kwenye ring, wangependa kujua majina yako na vile vile support yako ipoje dhidi ya Peter Paul Pitbull kuelekea usiku wa mabingwa.
Kwa jina naitwa Daudi Israeli au Mtoa Roho. Tandale wananijua, Mabibo wananijua, Gongo la Mboto wananijua pia. Ukienda Bagamoyo pia wananijua, nishawapiga sana. Yaani namba moja Tegeta ndo nakuja Mtoa Roho. Kingine kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili tumepewa makocha wazuri, kocha Dula, kocha Bigi pia ni makocha wazuri, makocha ambao majinius naweza kusema. Namba moja hapa, ila bado hajajulikana tu. Ila sisi ndo tunakuja tunaenda kuwainua. Nasemaje? Huyo jamaa jina lake. Sasa kumjua sana jina lake ila kazi anayo. Tarehe 26. Tarehe 26 kazi anayo. Kikubwa wana Tegeta, naombeni support yenu kubwa katika hii mechi. Mbwa mkali anakuja kuonesha show kali. Hatujaanza, ni kwamba watu wanasema kwamba sisi ni machifukizi, hiyo ni kweli, sikatai. Lakini tungeanza nao huenda tungeshika na nafasi ya kwanza. Lakini kwa sababu hatujaanza nao ndio maana tunakuja, ila ndio tunakuja hapo. Namba moja tunaitaka.
Tumesikia hapo ni meneja kutokea hapa Tegeta Boxing Academy. Uwezeshaji kwa bondia wenu ama maboksa umefikia wapi kuelekea usiku wa mabingwa?
Kwa majina naitwa William Ignace Liendeko au nickname naitwa Washizo. Kwa ajili ya pambano hili ambalo linalotujia hivi kwa kijana wetu Peter hapo. Hili pambano cha kwanza tunamshukuru kwanza promota kwa kutupa hii game, maanake kuna makubwa sana tunataka tuonyeshe wana Tegeta hapa. Hii imekuwa kama surprise kwetu na tunawaahidi Watanzania kuwa hatutowaangusha. Hiyo game mtu atapigwa yani mpaka watu watafurahi. Tunataka tuonyeshe kuwa kipaji cha Tegeta Boxing Club kuna vijana wadogo wadogo ambao tunawaandaa kwa sasa hivi. Wapo mabondia ambao wana talent kubwa sana, ila sasa waga wengi hawapati fursa za kuonekana. Kwa programu hii au kwa fursa hii ambayo tulioipata sasa hivi kwa kumuonyesha kijana wetu katika hii buti, nadhani tutaonyesha kitu kikubwa sana na nina imani kuwa kuna mengi mazuri ambayo yatafuata.
Wapinzani wanakutizama, ambie jambo kwa kumalizia hapo.
Ni bondia mmoja wa kawaida sana kwa kijana wetu, ni bondia mmoja wa kawaida sana.
Tunaita
Pitbull kashacheza sparring na mabondia ambao wenye majina na wenye nguvu. Huyo dogo bado sijaona maajabu yoyote.
na nyinyi huko.
Sijaona, ila ajiandae. Na nadhani hii game hii amalizi, hii game amalizi, atapigwa KO mbaya sana na imani.
Support yako ipoje kuelekea kwenye pambano la siku ya mabingwa? Tunafahamu mnampandisha Peter Paul, tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Mariam Jeshi Salumu. Natokea mtaa Kibaoni. Huyo support kazi anayo. Huyo mpiganaji kazi anayo. Ataisoma kama alivyosoma Simba, alivyochapwa 5.
Lakini wadada wa Mabibo wamechangamka wakimaanisha kuwa watawapiku. Nyinyi mnaonekana mnajiogopa kuliko wadada wa Mabibo. Sasa mbona mnatuogopesha?
Hamna wala tugopi.
Haya, unalipi la kuambia wadada wa Mabibo na bondia wao?
Huyu bondia yuko vizuri. Wewe asubirie tu matokeo, kazi anayo.
Ushindi raundi ya ngapi?
Raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza. Shukrani. Kama kocha nimeona makocha wawili hapa kwenye Tegeta Boxing Academy. Jukumu lako ni sawa na jukumu la yule kocha, na mmejipangaje katika kuhakikisha huyu kijana hawaangushi nyinyi makocha kutokea huko Tegeta? Tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Dula, wanapenda sana kutadimi ngumi. Kwa kifupi, sisi tumejiandaa vizuri sana na huyu jamaa kumkabilia. Kwa hiyo kama tumejiandaa vizuri sana, yani yeye ajiazari kwamba kuna moto unakuja juu yake yeye. Kwa hiyo akae kama kajipanga vizuri, ajipange vizuri zaidi, maana sisi tumejipanga zaidi ya kwake yeye.
Vipi mmejipanga kununua vifaa vya kujiongea au?
Yani yeye kajinunulia yeye, sio sisi, hapana. Yani sisi kama vifaa kajinunulia yeye, sisi ndo tunakumnyonga yeye. Kwa hiyo si kazi kazi haina kupoa.
Waambie jambo wa Tanzania hapo kuelekea pambano kubwa kabisa la kimataifa usiku wa mabingwa.
Jambo letu kubwa sisi ni ushindi tu. Yaani tunaahidi kwamba ushindi upo.
Kwa jina naitwa Nestori Shengoma. Kwa jinsi alivyojiandaa bwana Patrick hapo, kajiandaa vizuri. Na sio kujiandaa tu kwa ajili ya mechi hii. Patrick kajiandaa kabla ya hii mechi. Kwa hiyo yuko vizuri na tunamwamini. Katika hiyo tarehe 26 mwendo ni ushindi tu, hamna kingine. Yaani hatutarajii kingine chochote zaidi ya ushindi. Yaani si ushindi tu.
Mpinzani bila shaka ushawahi kumuona maybe YouTube au kuhudhuria mechi zake.
Na kiwango cha bondia wenu mmekiona, amna utabiri wako ushindi raundi ya ngapi?
Amna, siwezi kutaja raundi ya ngapi kwa sababu wao mabondia wa tauni ukiwatajia raundi wanakuwa makini sana hizo raundi. Kwa hiyo sisi hatutaji raundi ya ngapi, raundi yoyote, ikiwezekana hata ya kwanza. Tulengengenge pu anakaa tunaondoka.
Tuanze na majina yako. Watanzania wanakufahamu kama Kidali, ukiwa kama sparring partner bila shaka wa Peter Paul. Kiwango chake unakionaje na mpinzani una lipi la kumwambia?
Mpinzani kakanyaga.
Tukianza na majina.
Kwa jina anaitwa na Daudi, kwa jina alizoea kuniita Champion Kidali. Kijana wangu namwaminia Pitbull. AK Patrick mwenyewe. Mzee wa mahesabu. Yaani huyo kiufupi yani akapigwa tu. Yaani aliko alipo tayari kashapigwa hapo alipo. Tunaenda kuwakilisha tu.
Una lipi sasa la kuambia Watanzania kuelekea pambano kubwa kabisa la funga mwaka, usiku wa mabingwa, Boxing on Boxing Day, wanyama wanarudi mjini?
Wajiandae kuangalia mchezo ambao kijana wao anavyoenda kupigwa kama kuku. Kwa sababu ni mapema tunaenda kuchangamkiwa. Sasa tuna mengi, sasa ni yani mikono inaongea, muda wote sasa ni mikono inaongea.
Club moja na Peter, kiwango chake ama ushirikiano wako na yeye umefikia wapi katika kuhakikisha anafanya vizuri siku ya mabingwa, tukianza na majina?
Naitwa Saidi Mangundungundu. E bwana, huyu ndugu yangu Patrick Pitbull. Huyu jamaa tushafanya mazoezi sana, tusha train vya kutosha. Huyo mtoto kajikanyaga. Huyo mtoto kakanyaga. Sisi tuenda kupiga kumaliza. Hatuchagui raundi. Tunamalizana naye. E bwana, dua.
Hayo ni maneno ya Tegeta Boxing Academy kutokea huku jijini Dar es Salaam, ambapo anampandisha Peter Paul Pitbull, mbwa wa mambwa. Wanasema hivi, kijiko cha jikoni hakiogopi moto. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukutane tarehe 26 Disemba 2023 Ubungo Plaza, Box on Boxing Day, usiku wa mabingwa, wanyama wanarudi mjini.